Presheni. Basi usiku akasoma ile, akasoma akasoma akasoma, asubuhi atakwenda kwenye presheni kipimo, ambia wewe huhitaji tena presheni, tumia dawa gani? Basi na dawa sasa haiwezekani. Sasa mimi soma dua, sio dua ndio umetoa. Ule bwana alikuwa asubuhi afanya presheni, akatolewa akapelekwa nyumbani, ashapona. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaya. Yani mtume ndio tabibu wa nyoyo na ndio dawa. Hakuna tabibu mkubwa kama mtume, tabibu wa nyoyo. Wa afiyati labdani wa shifaya, na ndio afia ya ziwiliwili na ndio kupona na kupoa. Yani mtume ndio afia na mtume ndio kupona. Wa quti la arwahi wa ghidhaya, mtume ndio chakula cha roho na ndio chakula cha kushibisha. Wa nuri absari, wa ndio nuru ya macho na mwangaza wake. Wala ali wasahbihi wasallam. Sasa ule ugonjwa una sababu moja katika sababu tano. Ugonjwa una sababu moja katika sababu tano. Wewe ukiwa mgonjwa basi ujue katika sababu tano kuna moja katika hiyo ama mbili ama kuongezeka. Sababu ya kwanza sababu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuonja, Mwenyezi Mungu atakujaribu. Unajua kuna watu fulani Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama amewapangia daraja kubwa mahali patukufu pale pa juu kabisa. Sasa kulingana na zile amali zao haziwafikishi pale mahali. Sasa wapa ugonjwa ili apate kuwafutia makosa, awaandike thawabu ili afikishe pale mahali ambapo kwamba anapotaka Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu akikupa magonjwa na mtihani, amekuandalia daraja peponi. Sasa amali zako hazilingani na ile daraja, basi ukupa ugonjwa ili upate daraja. Na ukipa ugonjwa ni mawili, ima wafutiwa madhambi yako ama waongeza daraja, yani wapata cheo. Yaani Mungu atakupa cheo kwa ugonjwa, ama ukaona na makosa mengi kwa maradhi ili apate kukufutia. Sasa jambo la kwanza, ugonjwa huwa ni mtihani Mwenyezi Mungu. Jambo la pili linasababisha ugonjwa huwa umerogwa, umefanya siri, ndio umefanya uchawi. Watu wengine kupatikana maradhi kwa sababu ya kurogwa, uchawi. Na mtu kama nilivyosema jana, mtu akifanya uchawi huwa amekusudia katika mambo manne. Akikuroga huwa kusudia katika mambo manne, ima akuondoshe duniani ufe, na wengi amekufa kwa sababu ya maseri, ama kuweke kitandani. Yaani wewe ukae kitandani, wengine wamekuwa kitandani miaka miwili mitatu. Unaweza kuwa mgonjwa ukaenda hospitali, mnasema tumejulikana, wewe hospitali kwamba huonekani magonjwa. Wewe ni mgonjwa wala huonekani magonjwa. Sasa ni vipi wewe? Wewe mwana kichwa kuna hospitali, hata na kichwa wewe. Mimi naumwa hivi, daktari kama unamchezea. Basi akizidi anakupa Panadol zile, unaamka. Ikizidi bwana infection nini? Daktari daktari kama infection basi hajui ni ugonjwa gani. Na infection tu damu ya chafu, si mkojo ya chafu, si nini. Hiyo si sababu. Sasa sababu ya kwanza ni kuondoa duniani. Sababu ya pili kuweka kitandani. Sababu ya tatu ni kutia kichaa kwa mwandazimu. Yaani mwandazimu kadhaa, si wazimu wa nini, wazimu wa kutiwa sihiri zile. Sababu ya nne ni uvunjikiwe na biashara zako ziharibike, mashamba yako yakauke, na mifugo yako ife mbali, wewe ukosane na mke wako, ukosane na watoto wako, ukosane na familia yako, yaani uchanganyikiwe na uharibikiwe katika maisha. Hiyo ndio katika sababu ambayo kwamba ni ugonjwa. Sababu nyingine ya tano basi ni maana ni mtu amekusukumizia ama amekuletea jini, na jini ima waletewa ama huja mwenyewe, ama wewe umepita mahali usiku nini ukaja jini akaja akakuingia. Na wengine sasa haya magonjwa sana huwa ni jini umeletewa, na jini ugonjwa unaweza kuletewa mahali popote. Unaweza kuletewa jini ukahusikie, unaweza kuletewa jini huoni, unaweza kuletewa jini huongei, huwezi kuzungumza, ulimi umeshikwa. Na hayo hutokea sana, kama mtu atakusema mtu bila kuwa amesema huwa yani ashindwa, yaani yule jini amekaza ule ulimi, ule ulimi hauongei. Waweza kuletewa.
Jini kama tumbo, sasa tumbo kusumbua nini? Waweza kuitwa jini sasa akawa anatembea muda uko muongoni huku, muda uko hapa, muda uko huku, muda uko. Yaani hata mwenyewe ukajiuliza unaumwa na nini hujui. Ukikwambia leo naumwa na kichwa, kesho leo naumwa na kifua, leo kesho leo naumwa tumbo, leo naumwa na mbavu. Waweza kuitwa jini ukawa viungo vyako havifanyi kazi, mikono na maguu hayafanyi kazi. Na wanawake pia, wanawake wana matatizo yao. Wanawake pia wana matatizo yao. Tatizo kubwa la wanawake ni kusukumiziwa, haswa kuna jini anajulikana aitwa aljinnu al-ashiq, yani jini mahaba, wanaitwa musubiani. Jini huyu wapenda sana wanawake, na huyu huwaingia wanawake. Mwanamke akakosa mwelekeo katika ada zake za mwezi, akamuda mwezi kutoka mara mbili, muda akahutoka nyingi ile damu yake, muda akahutoka miezi miwili mitatu, mwanamke akawa hashiki mimba, mwanamke akawa hataki kuolewa, mwanamke akawa hawezi kustarehe na mume wake, mwanamke akawa huota anafanya tendo la ndoa. Wanawake fulani wanaota anafanyiwa tendo la ndoa, na wanawake fulani wanafanyiwa asipate mtoto, na akipata mtoto, mtoto anatoka, akipata mtoto akizaa anakufa. Yani wako hawa watu jini al-ashir, hawa ni katika majini wakorofi, na wanaume wapate, lakini wanawake ndio zaidi, wanawake ndio zaidi, pengine katika 70 katika 100 basi huwa wanawake hupatikana hivyo. Mwanamke muda ataona ameingiliwa, hamjui nani aliyomwingilia, ataona damu zatoka, ataona hapati mimba, ataona hapati mume, ataona harusi haisimami, akila akija kupelekwa maneno muda mume shaghairi ama ya shaghairi, mwanamke akosa raha. Hizo zote ni katika sababu. Sasa hizi sababu tano ndio sababu za maradhi. Ima ni mtihani wa Mungu, ama ni sihiri, ama ni mambo ya majini hawa, majini na nini, ama pia ni kwa sababu ya jicho pia, kutokana jicho baya, jicho la hasad. Kuna hasad na kuna jicho pia. Na wengi wanaokufa katika 50 katika 100 wanakufa kwa sababu ya jicho baya na hasad. Yaani mtu anakusudu kwa kitu fulani, unaweza kusudiwa likakupata jambo fulani, kusudiwa kwa kazi zako, unaweza kuona mkono wa kuuma, hujui sababu, ukakusudia maguu, mwenda kuona tena kutembea, yani hasad. Na hasad kuna kukusudia na kuna bila kukusudia. Yaani ukikusudia inakupata, na sipokusudia akikuangalia tu kwa jicho baya, basi pia unapatikana na madhara yote. Kwa hivyo hizi ndio sababu. Sasa na sisi tukifanya dua huwa twatia nia zote hizi. Sisi watutia nia kwa tatizo lolote, Mwenyezi Mungu akuondolee. Na ikiwa ni tatizo la nje, kuna maradhi ya ndani na kuna maradhi ya nje. Sasa maradhi ya ndani ndio haya maji tunasomea dua, na ya nje basi bidi upate mafuta fulani ambayo yanaitwa zeituni na mafuta ya habasoda. Zeituni, mzeituni, mtakuwa mzeituni na habasoda mafuta yake. Kisha alafu unachanganya, ukishachanganya unajipaka, na pia unaweza kunywa. Sasa mafuta haya mawili ni mafuta yaliyobarikiwa. Mwanzo habasoda unaambiwa Mtume asema alhabatu soda shifa min kulli da, habasoda ni pozo la maradhi yote, ila maradhi mawili habasoda ikuponesha. Maradhi mawili huwezi kufa, yaani huwezi kuna habasoda usife, ukipakata kufa. Wala habasoda kufanye wewe ni mzee ukataka uwe kijana. Mimi bwana mzee wata ni kijana sasa.
Uzee ushakuja, ushakuja. Labda kama kutia chaji waweza, na pia umeelewa kutia chaji waweza kwamba soda. Kisha nyingine ni asali. Asali Mtume asema alaikum bishifaini, jilazimishe na mapozo mawili. Sio dawa aini, shifa, yani jilazimishe na kupona vitu viwili. Kuna vitu viwili zinaponesha, al-asal wal Quran, asali na Quran. Upate ile asali kwa swafi na Quran, hasa hayo ya nje, lakini pia hupoza na ndani. Hasa mtu kama anasumbuliwa, yuko na jini, mahaba na matatizo ya mwezi, akitumia kama hiyo mafuta asubuhi na jioni, kijiko kimoja tu kile kidogo, mambo yote yanakuwa sawa. Na haya maji pia nayo kadhalika ni hivyo hivyo, ni dawa. Ukiwa na maradhi haya tuliyokuambia, haya maji yaweza kukuponesha. Ile kia mambo yako ni makubwa, masa una jini mkubwa, eh? Sasa hapo itabidi upatikane na zunguo, ufanye nini? Uzunguliwe. Na kuna zunguo kubwa kama kusoma Suratul Baqara. Suratul Baqara unaipiga yote ile, hiyo ndio dawa mujarrab, kama Mtume alisema ikrau Suratul Baqara fa inna kadha baraka wa tarka hasra wala statu albatala. Yani lazimisheni na Suratul Baqara, someni Suratul Baqara. Kuichukua ni baraka, kuiwacha ni majuto, ni hasara, majuto, yani utajuta. La statu albatala, watu hawa hawawezi batala. Batala nani? Asema wazifu. Hivi mgeni soma Suratul Baqara siwezi kusomea, basi ndio vivu aya 286, basi batala hawawezi. Ama batala wachawi, wachawi kiboko yao ni Suratul Baqara. Ama batala ni majini, majini Suratul Baqara. Yani tunasema nyumba inayosoma Suratul Baqara basi haingii shetani, haingii jini kwa siku tatu, ni marufuku kuingia pale. Kwa hiyo ndio kwa Suratul Baqara. Kisha inakuwa tena zunguo la pili, asabul munjiyat, kusoma sura saba za kuokoa. Kuna sura saba za munjiyat, hukuokoa na kila bala na kila hasa, kila siri, shetani, majini, yote maradhi yote kuondoa. Nao ni zipi? Alif Lam Mim Sida, Yasin, Hamim Dukhan, Waqia, Hashri na Mulk na Insan. Yani suratu Alif Lam Mim Sida, kisha na suratu Yasin na suratu Dukhan na suratu Waqia na suratu Hashr. Maka Hashr ndio zaidi, Hashr ndio kila kitu. Hashr imekusanya zote, shetani, majini, asali, siri. Kisha na kuna nini? Suratul Mulk. Mulk naye ni upande wa majini, upande wa riziki, upande wa nini. Kisha kwa Suratul Insan. Sasa hizi ndio sura saba. Sasa huyo ni mtu ameshikika sana, anafanywa hivyo. Kisha lingine anafanywa hizo uradi Yasin wa Safat, Ratib al-Haddad, Ratib al-Asbas, matatizo yake. Lakini ule mgonjwa ataka afanye wingi sadaka. Ile sadaka ndiyo inayokusaidia. Jaribu sana ukiwa mgonjwa fanya sadaka. Na pia ukiwa mgonjwa usifanye haraka hospitali. Mwanzo angalia haya Qur'ani, zunguo, eh? Kisha angalia hizi dawa za kiasili hizi. Sio kama wale mawahabu kuna dawa za kisuna, kuna dawa za kibida. Basi dawa za kizungu zile. Dawa dawa tu. Na ni zunguo, sio kama wana ruqya. Waarabu ambao wana mawahabu ambao manswara kama taka ruqya tu. Tena ruqya tu sharia. Maana kwamba sisi watu wa na ruqya tu ghairu sharia, wao na ruqya tu sharia. Na wengine watu wanaopinga mambo ya mazunguo, lakini ruqya kubali. Almuhimu weka kile ruqya usome kwa ufasaha tu, useme Kiswahili sema Kiarabu. Useme Kiswahili kwa fasaha. Zunguo zunguo na ruqya. Lakini atasema arruqya shar'iyya. Ah, hiyo ndio sawa. Na wenyewe huuza dawa. Katika ajabu inapatikana misikiti yote. Ukienda Dar es Salaam, ukienda Dodoma, ukienda wanauza dawa nje ya msikiti ni Manswari, ndio ajabu. Yote. Zaba soda, sio nini nini nini. Sasa nakwambia yani dawa za sunna. Dawa kuna dawa za sunna, kuna dawa za bid'a. Hata dawa za zungu kama za bid'a. Sasa wewe anza kwa zunguo, anza kwa sadaka, kisha alafu angalia dawa za kienyeji, dawa za mitishamba. Kisha hospitali namba 4.
Lakini usifanye haraka ukamgonjwa hospitali. Mara nyingine una siri, ukienda hospitali yale maradhi huzidi. Mara nyingine una jini, ukienda hospitali ndio huzidi na ndio huponi tena. Kwa mfano umeshikwa na baridi kuu ile kiharusi, wewe bado angalia mafuta na hospitali, hospitali kuja masindano, yaani si mambo sindano, wakupa madawa, si mambo madawa, ukitamaka wewe umekuwa mgonjwa zaidi na huponi tena. Kwa hizi ndio tukumbuka kisa cha mmoja katika Msudia, alikuwa mgonjwa akazunguka ulimwengu, akaenda Faransa, akaenda wapi, mpaka mwisho akaenda Misri. Matatizo yake yalikuwa ni figo, figo zake zataka kubadilishwa, zimefeli. Basi yule bwana Msudia akachukua hela zake. Baada ya kuchukua hela akaenda Misri kufanya checking. Akafanya checking, akaambia wewe dawa yako mpaka figo zako zibadilishwe. Kwa sasa wewe mpaka ununue figo. Na kule Misri kunao matatizo sana, wagonjwa wengi akaenda kule kufanya operation, jamaa madaktari uiba figo yako, wakutia figo nyingine basi. Kisha ile wakaiuza, ina faida. Bali tukwambia nayo ufanye shehe. Maana za mamilioni. Pesa kama ni za Tanzania zapata milioni 20, milioni 30, ukanunua pikipiki, ukanunua shamba kwa figo ya mtu tu. Usifanyie lakini haifai. Yeye anasema wale wa Misri. Sasa yule bwana akazengelewa figo. Zengele muda, kuna msichana mmoja akasema mimi niko tayari kutoa figo yangu kumuuzia huyu mzee. Ambia sawa. Ule mzee akasema hebu leteni huyo msichana, nataka kumjua nani. Akaletwa yule msichana. Beno msichana watakuuza figo Wewe msichana mdogo wauza figo yako, haribu maisha yako wewe Kwa nini uze? Akamwambia mimi nauza kwa shida. Una shida gani? Ule mgonjwa una shida gani? Akamwambia shida yangu na ndugu zangu nawasomesha, baba yangu amekufa, mimi ndo nasomesha college, kisha na mamangu na ndugu zangu wadogo mimi ndio nawalisha. Sasa nauza figo yangu ili niwasomeshe ndugu zangu na ili niwalishe mamangu na watoto. Wale bwana akasikitika sana, sema huyu maskini anauza, unajua kutoa figo tena basi si mtu kamili tena, mtu nusu. Akamwambia hilo naona halifai. Akaambia mtoto wake hospitali bwana, si pesa ngapi? Katika karibu riali 3,000 nao. Akasema leteni hizo pesa. Akatoa zile pesa yule bwana mgonjwa, akamwita msichana, akamwambia hizi chukua, wala sitaki figo yako mimi. Hizi pesa chukua, angalia maisha yako, wala mimi sitaki figo, kwa sababu naona vibaya msichana kukuharibia maisha yako. Akampa. Baada ya kumpa, basi yule msichana akaenda zake. Sasa yule angoja presheni siku ya pili. Siku ya pili akaenda kupimwa, kuangaliwa kwa skani ile, ambaye wewe figo zako zafanya kazi na wala huna shida yote, wala hazihitaji kubadilishwa. Kwa akaandikiwa basi Unajua madaktari wakishindwa kuandika Panadol ile tu ionekane tu kushindwa na magonjwa, basi wewe nenda zako. Kwa yule bwana akatoka hospitali na yeye amepona kwa sababu ya sadaka. Ndio Mtume akasema dau mardhakum bisadaqa, wenye wapozesheni wagonjwa wenu kwa sadaka. Sasa ukiwa mgonjwa fanya bidii zaidi sadaka kushinda dawa. Sadaka itangulize. Na yule atakusomea na pia nayo umpe sadaka, uchinje Pia kule kuchinja sadaka, uchinje mbuzi ukania. Sio basi nitachinja kuku atachoma mama ruhani, tuna mtu mafalaki ndio tumia kuku. Lakini sadaka ni mbuzi. Kuku ni kama zingine tu. Kuku kama ubwawa tu basi, lakini hakuna upambanuzi kwa kuku ana mambo fulani tu. Basi angalie kama ni mbuzi nini, uchinje watu. Sasa haya matatizo mnaosema, haya magonjwa sana wani sihiri zote watu katika sihiri, pengine ni ule shetani mwenyewe kuingia katika tumbo lako akafanya kufanya.
Bali wengine akasikiza jini mpaka yule jini akaketi katika tumbo lake, akawa nyumba yake haswa ndani ya tumbo lako, jini akaketi yeye na mke wake na watoto wake, akawa anaishi pale. Sasa ukisha kufanywa dawa lazima ufanywe kama ni pombe, maji usomewe unwe, kwa sababu hubakia zile nyumba zake zile. Ule jini akitoka hubakisha nyumba katika tumbo. Sababu kwa pombe ile zile nyumba zifanye nini? Zitoke. Na yenye kubatilisha baada ya kusomea na nini ni kuangalia kuna msahala mmoja unaitwa sanamaki. Sanamaki na sanamaki. Na unapatikana ukienda Kondoa, kila wale dawa waliko msikitini, mwambie nataka sanamaki, ambapo kama ni majani kama majani ya mkunazi kutoka katika kebe. Sasa huyu mtu mwenyewe ameusifu, amesema ni dawa maradhi yote. Sasa sanamaki wachemsha maji, baada ya kuchemsha maji watia katika chupa ya chai, kisha watia maji ya moto. Ile maji ya moto yatakikana na sanamaki. Kisha alafu usiku unakunywa kama glasi mbili basi. Ushakunywa itakuendesha, lakini ndio siri itatoka, ndio maradhi yatatoka, ndio balaa zitatoka zote. Hiyo sanamaki. Hasa sanamaki inakuwa ni mwisho wa mwenye matatizo ya tumbo, inatasafisha basi. Bali hafai kunywa sana, kisha kuna glasi mbili, kisha kama wiki tatu tena, yani inasafisha, kwa sababu zile siri zile, wajua zile siri ni uchafu. Sasa zikibakisha ubakia ndani ya tumbo. Sasa zikibakia huja kuleta maradhi, wala bila mdhaka akaleta maradhi ya kensa mathalan, kwa sababu uchafu umebakia, tunaona kazi tena. Sasa hiyo sanamaki usafishe ule uchafu utoke. Hata wewe kama ni mzima pia si vibaya, kila baada ya wiki mbili ukatumia sanamaki kama kusafisha. Hili ndio darasa fupi ambayo kwamba tumeweza kuitoa, kwa sababu kokote twafika kisha ndio maji yaletwe, lakini hapa maji yameletwa kisha sisi ndio tukafika. Kinyume sasa, eh? Kuna mahali tutasoma ndio maji yataletwa. Lete maji, lakini hapa hataje kusema lete maji hapa. Maji yametutangulia sisi. Na Sheikh Adam amezungumza naye, ameeleza mashakili hayo hapa. Hapa ilikuwa ni dua tu, kuna kwenye muhadhara kule, ama sio? Lakini sasa ilipokuja huyu bwana Sheikh Adam akatuchokoza, basi kabidi sasa tutoe maelekezo ya maji kama haya. Kwa haya maji utasoma ni maji haya, matatizo yote tunakutajia, zile sura tutakazo kusoma ni dawa za haya matatizo. Kwa hivyo maji kama haya utaongezea utakavyo, lita 20, dumu lita 20 ngapi, na utakunywa kama ni mgonjwa utakunywa siku 3 ama siku 7, asubuhi na usiku. Asubuhi kabla hajala kitu na usiku wakati wa kulala. Na utaoga pia, utachukua maji kama haya, alafu fanya nini? Utie katika ndoo kikombe kimoja tu. Vile ushaoga, ushasafisha, ushatia sabuni, ushanini, basi utaoga. Itakuwa ni magonjwa maradhi mpaka ujisafishe ndani na nje. Sasa ya kunwa usafisha ndani, ya kuoga usafisha nje. Tena kama nilivyosema juzi, kwa kuwa ya kuoga huwa yana taathiri zaidi kushinda ya kunywa, sababu ya kuoga yanaenea mwili mzima, kwanza kwenye kichwa mpaka kwenye mguu, wana taathiri, yani yana athiri. Kwa haya itaponesha maradhi yote. Inshallah taala tutatia dua kwa nia hizo na nia zenu. Aliokuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe uzima, amfanye sahali, awape dawa inshallah. Na matatizo haya, matatizo ya siri, ya uchawi, ya waganga, ya hasad, na haya ni matatizo kila mahali hapa, lakini kuna kuzidiana, wengine wa zaidi, wengine ni kiasi inshallah. Kwa hivyo.